Oa. Oa we mzee. Vipi babu?
Nani mzee?
Eh?
Nani mzee?
Sina kuita.
Mimi ndo mzee?
Ah bwana, kauli tu.
Mimi ndo mzee?
Kauli tu hizo.
Hakuwa na adabu bwana. Kwa maisha gani yale kwamba hata kama nina maisha mabovu kiasi gani huwezi kuniita mimi mzee, sijafikia umri huo.
Basi nanga.
Ndio kwanza nina 13 mimi unaniita mzee?
So mzee yani.
Mimi mzee? Miaka 30 unaniita mimi mzee? Haya, mtu akiwa miaka 70 utamhitaji.
Sema 30 nao uzee huo.
Ndio sio mzee, sio mzee. Bwege ni mimi na sio mshahara miaka miwili sio mitatu naleta mambo ya kipumbavu hapo.
30. Wapi sasa hivi?
Ah, kwanza kwa nini unaniita mimi mzee? Yaani kwa nini unaniita mimi mzee?
Sija kusudia ni kama mzee.
Kwa nini uniite mimi mzee? Nina uzee gani? Mimi nina uzee gani?
So uzee unaofikiria wewe yani
Kwa nini unaniita mimi mzee? Yaani haraka haraka tu mtu ulopoke mzee. Mimi mzee?
kauli tu hizo za vijana bwana.
Abu usiletee sasa kauli za ajabu ajabu, huwezi ukanitabiria vitu vya kipumbavu. Mimi mzee, mzee mtu kachoka, mzee mtu umri umeenda, mzee kaisha. Mimi sio mzee.
Au vipi?
Mimi bado niko vizuri, niko ngangali.
Ila unaelekea uzeeni. Au?
Kila mtu. Hakuna mtu anaelekea ujanani.
Basi sawa, kwa sababu hapa nilikuwa nakufuata wewe hapa. Tunaelekea hapa.
Unifuate mimi?
Eh.
Mimi sasa huku ndo kwangu.
Au huku unapoelekea twende tu mdogo mdogo tuongee.
Kwa nini? Kwa nini? Mimi nina miadi na wewe.
Sasa nimetoka huko nilikuwa nakuja kwako.
Kwa nini usiende kwangu?
Kwako nikafanyaje? Nishakuona hapa, twende hivi tuzungumze mdogo mdogo.
Mimi na wewe tuna maadi gani ya kuongozana barabarani? Mimi na wewe tuna maadi gani ya kuongozana barabarani?
Ah, nanga mwacha bwana, habari zako za ajabu bwana.
Mimi nakwambia serious, unasema habari za ajabu. Wewe mpaka unanipangia maongezi ya kuzungumza.
Ah, we twende tuongee mdogo mdogo.
Wapi? Wapi?
Si huku unapoenda au wewe unaenda?
Fanya nini? Fanya nini?
Twende tuzungumze.
Wapi? Tunaenda kufanya nini? Mimi na wewe tuna issue gani?
Wewe huku unaenda wapi?
Napajua mimi.
Au vipi? Kwa tuzungumzie hapa hapa au?
Kama una neno la kuzungumza zungumza.
Na sio kuzungumza, yani hapa mimi nahitaji tu utekelezaji kutoka kwako basi.
Kama
Afu bwana nanga, mimi ndo maana nakuita mzee. So kwa hiyo sasa wewe umesahau. Mbona vitu unakuwa unavinong'ona?
kwa mimi nitakuwa nakaa sasa nakumbuka mafaili ya kila mwenda wazimu kwamba huyu aliongea hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, huyu alifanya hivi, kichwa hicho kiko wapi? Kama ubongo uko kama ngumi, mimi ndo nikumbuke kila kitu. Kwa vitu vyote vinavyoendelea hapa duniani nikumbuke kila kitu kinachozungumzwa na watu.
Ah. Kuna vitu vya kusahau na kuna vitu lazima vikae kichwani muda wote.
Vitu vinavyokaa kichwani ni kujua huyu baba yako, huyu mama yako, huyu mkeo, huyu mtoto, kwisha. Vilivyobakia vyote vinasaulika. Vyote vinasaulika. Tambo ya kipumbavu hapo.
Sema mwanangu wewe mtata sana. Basi tuingie hivi basi hapo mimi nikuelekeze.
Wapi? Wapi?
Si huko juu?
Mimi kuongozana na wewe sitaki. Hilo labda ndio nikuelekeze. Sitaki kuongozana na wewe.
Eh.
Kwa sababu hatuna minajili ya kutembea wote.
Basi leo si ndo leo?
Leo ndio leo maana yake nini?
Wewe ulisemaje? Si kesho? Si ndo leo?
Yaani kesho kwenye nini?
Ile issue bwana na wewe nanga bwana, usitake mimi nianze kuongea.
Kesho, nimekwambia kesho, unasema leo maana yake nini? Kesho.
Kesho si ndo leo?
Kesho, kesho ndio leo maana yake nini? Leo leo, kesho kesho.
Wewe bana jana umesemaje?
Kesho.
Kesho si ndo hii?
Kesho.
Acha bwana mambo ya ajabu. Jana umesema leo ndo kesho, kesho si ndo hii?
Mimi nimekwambia kesho. Na kesho yangu mimi ndo naijua ni kesho ya lini. Ila wewe tusimame kwenye sentence moja. Kesho.
Ndo hii sasa nimekuja kesho.
Uje kesho.
Eh.
Hii leo.
Jana wewe umesema sinije.
Kesho.
Si ndo hii hapa nimekuja
Kesho haijafika bado, wewe mbona unaitumia akili? Wewe si mwaya jamani. Mwaya gani unakuwa so clever man?
Sasa akili ipi?
Mimi nimekwambia kesho. Wewe unakuja leo, maana yake nini?
Eh.
Tusubirie kesho, kila kitu kinaisha kesho. Na alafu mimi siwezi kukudhulumu wewe.
Sasa hapo
Mimi mpaka nakuahidi kitu ujue naelewa nini nakifanya. Deni lako kesho nalitimiza. Wewe sasa hivi ukianza kupiga kelele, ukiniona mimi dhuluma, ukiniona mimi sijui nani, huo ni ujinga.
hamna hivyo unakuwa unanichanganya kwa sababu mimi nimekuja umesema kabisa
Wewe unajichanganya mwenyewe. Wewe unajichanganya mwenyewe. Mimi nimekwambia kesho.
kesho yake ndo hii hapa nimekuja mapema tu.
Hii leo. Leo na kesho vinafanana.
Na jana unasemaje?
Kesho.
Nanga bwana hela yenyewe ndogo au vipi bwana? Wewe nipe mimi hiyo nifanye mambo yangu.
Samee. Samee.
Nasamee vipi sasa?
Sera ndogo.
Hela ndogo sawa, lakini mimi mwenyewe bado nina shida nayo hiyo.
Wewe bado utakuja tugombane hapa, utakuja kuniona mimi mkorofi. Mimi ukweli labda nikwambie tu, nimekwambia kesho na sina nia ya kukudhulumu, tusubirie kesho ifike nitakupa. Mimi kesho yangu naijua. Ndio maana nakwambia kesho.
Wewe usijali. Mimi na wewe tukikutana kesho yoyote mimi nitakupa. Lakini ukiniambia sasa maswala sijui nilisema jana, nilisema nini, maneno yameumbwa kuzungumzika.
Kwa yani wewe umeumbwa kuzungumzika ndo unanichanganya yani. Yaani unaniletea habari za ajabu ajabu.
Wewe kesho unaijua uijui?
Mimi kesho sijui, kesho naijua vipi?
Basi kesho.
Ila kwa nanili tumeamshwa leo, leo hii ndo wewe jana ulisema kesho, yani namaanisha hii leo ndo kesho ya jana uliosema wewe ndo hii hapa.
Leo leo, kesho kesho.
Ah, sasa hivi nitajie tarehe. Mimi sitaki mambo yako ya ajabu. Kesho kesho zinakuwa nyingi.
Basi sawa sawa sawa.
Kesho zinakuwa nyingi na.
Huu mwezi gani?
Ah.
Huu mwezi gani?
Huu mwezi wa ngapi? Wa pili, sijui wa tatu.
Haya, nakupa hela yako mwezi wa kwanza. Basi.
Sasa mwezi wa kwanza vipi mwanangu?
Jamani.
Ah, wewe huu mwaka ndo kwanza umeanza. Wewe uje uniambia unanipa mwezi wa kwanza, si ndo mambo ya mwakani haya?
Kila mtu anasema kitu ambacho anachokiweza yeye kukifanya. Kwa nini kuongopee sasa?
Ah.
Nimekwambia kesho utaki. Unaniambia nikutajie tarehe. Nakupa hela mwezi wa kwanza. Shida tena hadi mwezi nimekutajia wa kwanza, shida iko wapi?
Sasa mwezi wa kwanza wewe uone mbali bwana hiyo bwana na wewe bwana.
Mbali wewe ndo unazungumzia mbali ambayo wewe unadai. Mimi nadaiwa. Kwangu sio mbali, karibu. Hapo nafanya kidogo kidogo kienege kwa sababu nitakuwa nachukua kidogo kidogo nakupa wewe. Inawezekana isifike mwezi wa kwanza, hata mwezi wa 12 nikakugea.
Ah, mwezi wa kwanza hapana bwana, badilisha mwanangu. Mwezi wa kwanza mi siwezi kusubiri mpaka mwezi wa kwanza.
Nipangie wewe.
We sema bwana hapa kesho kutwa tarehe fulani au kesho tarehe fulani.
Aya, nakupa kesho. Nakupa kesho.
Tarehe ngapi utaje kabisa. Maswala ya kusema kesho na kuja kesho unasema kesho.
Sasa mimi kwenye tarehe sio mzuri.
Mi sitaki hayo mambo.
Mimi kwenye tarehe sio mzuri sana, ila nimekwambia kesho. Sasa kama kesho nayo uitaki, basi nikupe hela mwezi wa kwanza.
Bana mambo aseme. Wewe twende huko huko ofisini kwako, twende kanini. Au mimi naenda kukusubiria pale, hesabu unaopata kwa siku mimi nachukua.
Ofisini. Wewe pale unakuwa kama keshia au mhasibu.
Keshia vipi wewe, si unajua kabisa nakudai au?
Wewe sasa ndio ofisini kwangu unakuwa kama keshia au mhasibu.
Ah, mimi nakuwa na
Kwa nini uende ofisini kwa watu kaka? Wewe mlinzi. Wewe mhasibu. Wewe kama nani?
sasa nanga, mimi hela yangu naipataje bwana kama hivyo?
Jose, wewe kama nani? Hela yako hujadhulumiwa, utapewa kesho. Utaki kesho, unataka mambo ya matarehe matarehe. Nimekwambia nakupa mwezi wa kwanza. Shida iko wapi? Mbona kwa sio muelewa? Afu mimi na wasiwasi, wewe sio muwaya.
Ah, achana na mambo ya ukabila bwana.
Wewe sio muwaya. Kwanza muwaya gani wewe unadai 300,000, muwaya anadai 300,000 bwana wewe.
Mimi nina shida na ninavyokuambia hapa nina shida zangu.
Hakuna muwaya mwenye shida ya 300,000. Wewe ndo muwaya wa kwanza unaonichanganya. Hakuna muwaya mwenye shida ya 300,000. Hakuna.
Kwa hiyo mimi nikuachie tu.
So niachie. So niachie. Ni mtu ambaye una safi.
Bwana panga tarehe. Sasa hivi panga tarehe. Mimi sitaki habari ya leo wala kesho.
Tarehe. Haya, poa.
Panga tarehe.
Tarehe 31 mwezi wa pili nakupa hela yako.
Mwezi wa pili wenyewe si ushaisha sasa kama ndio hivyo.
Ndio nakupa hela yako tarehe 31. Ikifika tarehe 31 mwezi wa pili njoo uchukue hela yako.
Naangalia. Ah.
Tarehe 31 mwezi wa pili njoo uchukue hela yako. Shida iko wapi?
Basi sawa sawa, hiyo hela mimi nitangulizie hata 50,000 mwanangu. Mimi
Hapa sina hata 100. Mimi ndo kwanza naenda kuchakalika mobu huku kufanya ninachowezekana. Sio wengine wajukuu wa marehemu. Wewe una shida sana eh?
nina shida eh.
Naona mabega yamechunguka hivi, kaa kenchi. Mimi bwana hela nitakutafutia, nitakupa.
Pesa tena.
Eh?
Mbona tena?
Kwani vitunguu vya kawaida hamna ndo wanatumia hivyo? Si vitunguu saumu?
Hivi vitunguu saumu sinatia kwenye mboga.
Vile vitunguu vya kawaida hamna?
Vitunguu kwa kawaida natumia na hivi natumia.
Kuwa makini, kuwa makini. Huu mwaka ukiuangalia sio mwaka mwepesi. Yes, nakwambia hivi mapema. Hizi tabia za kuanza kupika pika vitu kama kitunguu kinatosha kimoja. Tumia kitunguu kimoja basi. Swala la kusema uchukue vitunguu saumu, uchukue vitunguu maji.
Kwenye mboga hiyo hiyo moja, hiyo mboga unataka iweje?
Hapana, kuna mboga nyingine haiwezi kuwa mpaka iwe kitunguu saumu. Mimi sio kwamba naharibu au naharibu bajeti ama vipi, lazima niweke kitunguu saumu, ndio maana nimetoa na
Bajeti unaharibu wewe uone. Kwani ukitumia kitunguu nani, kitunguu au usipopikia na kitunguu kwani hatuli? Kwa mfano unapika dagaa unaacha uweke kitunguu, nini kinatokea?
mboga bila kitunguu. Ah, wewe tena umezidi.
Kitunguu kina kazi gani mwilini? Mimi ndo nakwambia. Huu mwaka nishauona una uvivu, hata kuamka asubuhi, yani mwili wote umechoka. Dalili ya mwaka mgumu. Wewe unatakiwa uwe makini na mambo yako. Kama unapikia kitunguu maji, chukua kitunguu maji, pikia iko iko. Na kama kimoja tumia kimoja. Swala la kusema sijui mboga moja vitunguu viwili.
Mimi nimekuelewa, na mimi si ndo mpishi, na mimi si ndo najua hapa nipike ili waje. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kama unavyotaka.
Usiseme wewe mpishi. Unavyojiangalia wewe mpishi, muangalie na mtafuta hela pia. Kwa sababu wewe unaposema eti mimi hapa ni mpishi, nitafanya hivi, nitajua cha kufanya. Unajua cha kufanya nini? Wewe unajua mimi ninapataje hela?
Sasa kikitoka vibaya wewe utakula ngumu tu kwenye kitunguu.
Swala sio kutoka vibaya.
Je, kwenye chakula kikitoka vibaya?
Wewe ni mwanamke wa Kiafrika. Kwanza masuala ya vitunguu tunguu, masuala hayo ya urembo urembo kwenye chakula ni anasa. Sawa, sisi wa Afrika tumekuzwa na vitu vya asili. Unapika ugali wa muogo hauna mbwembwe yoyote. Unapika ugali wa mtama hauna mbwembwe yoyote. Tunasaga kwenye jiwe. Ugali wa ufuta tunakula. Wewe unakuja.
Hivi urembo wewe unaujua kweli urembo kwenye mboga eh? Watu wanapika mavitu jamani. Hichi kitunguu tu unasema hivyo, watu wanaweka mavitu.
Tatizo unataka tubishane.
Eh.
Umeona hivyo vitu vyote hapa havikuwepo. Wewe watu wa zamani walikuwa wanatumia vitu kama hivi. Makaratasi karatasi hayo yanakaaje kwenye nani? Watu wa zamani walikuwa wanatumia vitu kama hivi.
Sasa ushasema zamani, sio sasa.
Sasa ndo nakwambia inatakiwa turudi kwenye mfumo wa zamani, tukumbuke tulipotoka. Tusijifanye wazungu, tukumbuke tulipotoka. Tunaharibu afya, tunakula vyakula, tunakuwa
Hapo wewe unasema tu, lakini kwenye kula mbona uulizi? Unakula vizuri tu.
Nachokuelekeza inatakiwa unielewe. Kuhusu kula mimi nitakula kwa sababu umepika, lakini ninachokuelekeza naomba unielewe. Kuna muda naweza nikala hapa mboga. Ile mboga imekolea mafuta kweli kweli, unatumia mafuta ya 2000 kwenye mboga moja. Unatumia mafuta muda mwingine ya 500 kwenye mboga moja. Naweza nikala.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka tufanyeje sasa? Wewe ulikuwa unataka tufanyeje?
Kupikia na mafuta kwanza ni anasa pia. Ni anasa. Mafuta hayana faida yoyote kwenye mwili. Kwanza binadamu mwenyewe ana mafuta kwenye mwili. Kwa hiyo kuongeza tena mafuta mengine waliotengeneza tengeneza watu sio anasa hivyo.
Sawa. Kwa hiyo hizi njegere tupike bila mafuta.
Hizi njegere unaweza ukachemsha, ukaja ukaweka maji ya kutosha.
Kwa sababu hapa yenyewe nazi hujanunua, unalalamika kitunguu, nazi hujaleta. Bado nalalamika kitunguu.
Na hicho ndo nilichokuwa nataka nikwambie. Nazi siku hizi, unaona nazi ilikuwa inauzwa shilingi 800. Sasa hizi nazi buku 200 nzima wameongeza.
Sisi maisha yanabadilika jamani.
Sasa maisha yanavyobadilika na sisi inatakiwa tubadilike. Tusijifanye tunaenda na maisha. Sometimes vitu vikienda kombo achana navyo, usiende navyo.
Sasa hizo njegere tunapikaje bila nazi?
Chemsha, zikishaiva zimelainika, unaweka chumvi, tena chumvi angalia pia chumvi. Usije ukaweka tu chumvi unakuta chumvi imekolea. Chumvi weka kidogo kwa sababu chumvi yenyewe haina faida yoyote mwilini.
Hapo wewe unasema unajua pia hazitalika. Hivyo unavyosema wewe, tusiweke mafuta, tusiweke nazi, tuchemshe.
Huu mwaka zitalika.
Tunazilaje?
Nimeamua kuwa na mabadiliko. Kwa hiyo hata mwili wangu pia utapokea kila kilichopo. Ndio nimeshakwambia.
Sasa ungeajua hayo bora hata ungenunua mchicha au hata maharage. Hata tungeatwanga tungekula, lakini kwa hizo njegere sio kweli jamani. Jitahidi tu leo, jikaze, nunua tu hiyo nazi, tumalizie tu leo siku, kesho tutaanza ratiba mpya.
Umeona mafuta yako hapa. Mafuta yako hapa. Sasa haya mafuta upike saizi tu nione yamefika hapa. Tunagombana. Haki ya Mungu tunagombana. Yaani mafuta umeona yalipo hapa? Ngoja niweke.
Hivyo unavyosemea
Tulia, sitaki kuongea na mtu. Ninavyoongea mimi kama mwanaume natakiwa unielewe kwamba unatakiwa mtu utambue mimi nina ndevu, nachokiongea sikosei. Nataka niweke alama hata ya nini kwamba hapa, umeona hapa? Ngoja macho yangu yako makini hapa.
mchele kilo 2.
Tulia, kwa mafuta ni anasa. Hapa yakishuka hadi hapa ugomvi. Yaani haya ukipikia sana pikia hapa. Yaani haya mafuta kisha yanadumu hata wiki. Haya.
Tena wiki inaweza wiki na siku mbili tatu. Haya, yaani namaanisha siku 9. Yes.
Bora tu tule bokoboko basi, tusitumie hata hayo mafuta.
Haya mafuta. Wewe
Maanake hamna mtu anayependa ugomvi humu ndani.
na mimi safari sitaki ugomvi na mtu. Safari sitaki ugomvi na mtu. Maisha yakinichanganya mimi nawakimbia.
Tupike tu bokoboko basi, niongeze maji na chumvi itoshe.
Utajua mwenyewe na wanao, mimi nawakimbia. Sababu maisha yanapozidi kubadilika nawe unatakiwa ubadilike. Kama unataka kubadilika, achana na watu wasiotaka kubadilika. Alafu pia tuangalie namna ya kufanya kitu kingine. Unajua hii gesi sasa hizi gesi imepanda bei. Sawa? Sasa kama imepanda bei, inatakiwa tutumie njia nyingine, kuni. Tuwe tunatumia kuni.
Nani umemuona mjini anatumia kuni?
Sasa ni sisi tutafanya. Wewe unaiga watu wa nini? Wewe unaiga watu wamekuoa. Wewe sikia, ngoja nikwambie kitu. Umeolewa na mimi. Inatakiwa ufuate mfumo wangu. Gesi tutakuwa tunapikia mara chache siku na siku. Alafu hata wali
Basi mkaa.
mkaa, kuni. Mkaa wenyewe saizi wamekopa buku. Kuni kuna jamaa anauza fungu kubwa hivi. Unakuta 500 au kuni moja hivi unaweza ukapasua, au mwenyewe naweza nikaenda hapo nikakata mti ukakauka.
Hayo mambo ya kijijini. Mjini sasa hivi hakuna anayetumia kuni. Sisi hatuuzi samaki wala hatupiki miogo humo ndani. Tunapika chakula chakula.
Mimi
Hatupiki chakula cha biashara. Na hata hao wafanya biashara siku hizi utandawazi, kuna magesi makubwa wanapika.
nachokiongea mimi nakifahamu kama mtafutaji, kama mwanaume. Kwa hiyo nachokizungumza namaanisha na nakuelekeza ufate misingi yangu. Maanake kama utashindwa hapo, kama unaweza kulea wanao ukiwa single mama sawa, lakini kama unataka kuendelea kuishi na mimi, fuata ratiba zangu, fuata nini gesi tutakuwa tunapikia, lakini tutakuwa tunaangalia, tunazima gesi, tunatumia kuni. Ikitokea kuna sikukuu ndo na hata mchele. Mchele tuwe makini sana, mashamba yenyewe hayatoi mpunga sasa hivi, mahindi ndo yanapatikana kwa wepesi. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie ugali, tunatumia ugali, na hata ugali tusihangaike sana na mahindi, kwa sababu kuna vitu vingi vya kusababisha ugali. Kuna miogo, tunaweza tukaisaga ikatoa maunga, unaweza tukasaga nini sijui vitu kibao, tunaweza tukasaga tukapata unga tukamix mix na mahindi, tukawa tunakula ugali wenye afya na tukawa na familia bora. Haya masuala ya mafuta ya nani, masuala ya nazi, nazi achana nayo, sio muhimu kwenye mwili.
Tutakuwa hiyo supu. Maana kama wanakula midoli.
Mimi nataka unielewe. Kama hutaki kuelewana na mimi niambie.
Ah, sasa nitafanyaje sasa na wewe ndio umetaka hivyo?
Yes, mume wako ndo anatakiwa aongee kauli ya mwisho nyumbani. Na hata hizi chai chai hizi kupika tena chai chai sitaki. Masuala
Sitatumia hata mchai chai. Kwa lazima uje na chai.
sukari bei juu. Sukari bei juu sitaki kabisa masuala ya chai ndani.
Sasa asubuhi bila kitu cha moto inakuwaje?
Sitaki chai ndani. Inaita kwanza magonjwa, kisukari kitakuja ndani. Sitaki matatizo.